Tulivu kabisa. Ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 9 2018, ni kukaribisha katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumatatu likipambwa na habari kubwa inayosema Benki Kuu yajibu hoja ya Zitto. Naibu gavana asema hakuna deni lililopanda bila mpango. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na mavazi ya makamu wa rais yamvutia Askofu Mtamia. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema Magufuli amgomea waziri wake. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema diwani alipwa mishahara miezi 20 akiwa mahabusu. Ni Wabahi Dodoma anayekabiliwa na kesi ya mauaji. Neki asema si kosa. Na habari nyingine inasema Magufuli asema hii ndio sababu ya kumteua Mpina. Na habari nyingine katika gazeti inasema kamanda wa polisi mkewe wauawa Uganda. Na habari nyingine katika gazeti inasema mawaziri watano wa mnadi mgombea wa CCM Monduli. Habari nyingine inasema kinachotekelezwa ni mpango wa taifa, sio ilani ya CCM, yasema Chadema. Na habari nyingine katika gazeti inasema katika ukurasa wa 3 nasema mabasi yaendayo mikoani kuanza safari saa 11 alfajiri. Bondia Mtanzania aishangaza dunia ni baada ya kumtandika Muingereza kwa technical knockout. Na habari nyingine katika gazeti inasema Queen Elizabeth Mkune alivolikuwa taji la Miss Tanzania 2018 aondoka na gari. Habari kamili katika ukurasa wa 21 na 22. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema wabunge watoro kukatwa posho ni baada ya mswada kukwama kupitishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Nipashe. Mbunge atoboa siri ya kutembea kwa miguu jijini Dodoma. Na habari nyingine katika gazeti nasema JPM aruhusu wafugaji kulisha popote nchini. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Mengi azishauri taasisi za fedha. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na gazeti jingine, gazeti Dira lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema maswali mapya dereva wa Lissu. Ni mwaka mmoja tangu Lissu ashambuliwe kwa risasi nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Rais Magufuli azidi kuikazia kashi. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na wenye ualbino walia gharama za mafuta. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Dira. Habari nyingine katika gazeti la Dira nasema siasa zinapogeuka muziki wa dansi. Basi gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema mapinduzi makubwa katika sekta ya uchukuzi nchini. Mhandisi Dr. Leonard Chamuriho amwaga data, ataja mafanikio makubwa katika bandari, viwanja vya ndege, reli ya kati ya zamani, standard gauge, ndege, mamlaka ya hali ya hewa, Sumatra, vituo vya usafirishaji majini, angani na nchi kavu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Luhemeja asema Stiegler's Gorge itamwaga maji daa, awahakikishia wakazi wa jiji upatikanaji wa maji ya uhakika. Profesa Kitila Mkumbo azindua rasmi DAWASA mpya, amwagia sifa biashara ya mfumo wa maji taka kudhibitiwa. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Muhimbili yaokoa bilioni 3.96 matibabu nje. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na gazeti jingine, gazeti la Raia Mwema Jumatatu likipamba na habari kubwa inasema uamuzi mgumu kwa Lowassa. Mbio za ubunge zaibuka mbio za ubunge zaibua ya Edward Sokoine. Mwenyekiti wazee wa kimila ashauri mazito. Na habari nyingine nasema sheria imetungwa kuwalenga Lissu na Fatuma Karume. Basi tuachane na habari hiyo. Habari nyingine nasema tusihofu, serikali hii bila Makonda inawezekana. Habari kamili katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti la Raia Mwema. Na habari nyingine katika gazeti nasema historia kongwe ya Kichwele. Historia kongwe ya Kichwele Boys Middle School sehemu ya 2. Na habari nyingine nasema mbona kazi zilizo chini ya mamlaka ya kiraia zinahamishiwa chini ya mamlaka ya kijeshi? Habari kamili katika ukurasa wa 6 na wa 8 na wa 9 ndani ya gazeti la Raia Mwema Jumatatu. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Profesa Mwandosya amtibua Magufuli, amtumbua kwenye wenyekiti wa bodi, Twitter zake zaibua mjadala. Na habari nyingine nasema Bavicha wamuombea Tundu Lissu.
Wanaopanga uzazi ni wavivu wa kazi, asema Rais Magufuli. Na habari nyingine katika gazeti asema Korea Kaskazini yaandaa gwaride bila makombora, Tabora yahitaji walimu 526. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema Maalim Seif asema kama hamtaki vyama vingi vifuteni. Na habari nyingine nasema waandishi wapata ajali ziara ya Magufuli. Na katika upande wa michezo, Amunike asema mazuri yanakuja Stars. Na gazeti Tanzanite lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema Zitto adaiwa kuoa mke wa Filikunjombe, amuhamisha Kijichi, ampangishia nyumba Masaki, mazito yabainika. Na habari nyingine nasema sitoi chakula cha bure, tufanye kazi kwa bidii, asema JPM. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Habari nyingine katika gazeti nasema dereva wa Lissu afichwa moshi, siri nzito yafichuka. Na habari nyingine nasema Mtaka ndiye mkuu wa mkoa bora kuliko wengine. Na habari nyingine nasema Samia asema madhehebu ya dini yana mchango mkubwa serikalini. Na Malagwainani Monduli wamtolea nje Lowassa kuibeba Chadema. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na gazeti la Tanzanite ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 10 mwezi wa 9 2018. Na gazeti hili ndio likiwa linapamba na habari kubwa kabisa, nasema Zitto adaiwa kuoa mke wa Filikunjombe. Basi kuendelea kupata habari zingine za magazeti kila siku, michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kila siku ili uweze kupata notification.